Iko bado. Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa wageni wetu, mimi ni Mama Micheline.
To our visitors, I'm Mama Micheline.
Hiyo ndio jina nitaitwa mbinguni.
That's the name I'm going to be called in heaven.
Hiyo siku Baba ataniita Micheline Kwanda.
That day God is going to call me Micheline
Tamwambia dadi ya Muia, niko hapa.
here.
Namshukuru.
I thank him.
Karibuni kwa wote ambao waliwezeshwa kufika.
Welcome to all who are able to get here.
Karibuni kwa wale wanatufuata online.
Welcome to those that are following us online.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Taomba kwa ajili ya neno.
We're going to pray for the word.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba uishie katika kiti chako cha enzi. Sante kwa wakati na muda kama huu Yesu. Sante Roho Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tulianza pamoja nawe. Tunaona ukituongoza na kufika majira na nyakati kama haya ni kwa upendo wako. Baba, mimi ni chombo tu. Nitumie sawa sawa na mapenzi yako. Enda kinyume cha kila roho Baba, roho yote inayopinga neno, roho yote ya distraction Baba, roho ya watu kukuzoea ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tukuka Bwana, wacha sisi tushuke na uweze kuinuka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo.
We're going to read in the book of Matthew.
Mathayo 16.
Matthew chapter 16.
Tutasoma 13 mpaka 17.
We're going to read verse 13 to verse 17.
Pia katika kusoma tutaandaa kitabu cha Hesabu.
As we read, we're going to prepare Numbers.
Sitasoma lakini utajisomea Hesabu 20.
I won't read, but you're going to read for yourself. Numbers 20.
Namba Hesabu 20 7 mpaka 12.
Numbers chapter 20, verse 7 to 12.
Pia tutasoma Waefeso 4.
Ephesians chapter 4,
Tutasoma 26.
verse 26.
Na Bwana ataenda kutubariki.
And God will bless us.
Na wale hawana na Biblia bado ninawakumbusha.
And those without a Bible, I remind you still.
Sifike hiyo siku mbinguni mwambie Baba sikujuaka.
Don't get to heaven and say, God, I didn't know.
Atakwambia Mama Micheline alikuwa anakukumbusha.
He'll tell you, Mama Micheline was reminding you.
Tutasoma na tusimame katika jina la Yesu Kristo.
We're going to read. Please let us stand up.
Mathayo 16 tunasoma kuanzia 13 mpaka 17.
Matthew chapter 16.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu huwa ni nani? Wakasema, wengine unena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia ili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaketi kwa jina la Yesu.
We may be seated in Jesus' name.
Kwa wale ambao wapo na pamoja nasi wiki iliyopita,
To those that were not with us last week,
tulikuwa naongea kuhusu
we were talking about
kutokuupatia huu mwili nafasi ya kukutawala,
not giving us the body the parts to take control of you.
kutokukupatia hii, kutokuacha nafasi hii mwili ikuongoze.
Don't let your body control you.
Na siku ya leo
And today,
tunaenda kuongea kuhusu matendo,
we're going to talk about deeds.
matendo ya Mkristo.
Deeds of Christians.
Wakati nilikuwa naongea last week,
As I was talking last week,
niliongea mahali nikasema watu siku ya leo
I talked and said people today,
wamevaa Ukristo kama viatu.
they just wear Christianity as shoes.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Watu wanavaa Ukristo kama viatu.
People wear their Christianity as shoes.
Wakati mtu alienda kutembea mahali,
When somebody go to visit somewhere,
akifika nyumbani akirudi, kitu cha kwanza atafanya ni kutoa viatu.
when they come back home, the first thing they're going to do is to take out their shoes because they are hot, because it's really hurting them, because they are tired.
Kwa sababu anasikia joto, kwa sababu zimemfinya, kwa sababu anachoka, anazitoa.
They remove them.
Wakati mtu amekasirika,
When someone is upset,
Anataka kupigana na mtu hayuko karibu na yeye, kwa mahali fulani kiasi mbali kidogo.
And they want to fight with somebody that's a little bit farther from where they are.
Kitu cha kwanza atafanya juu ya kumfikia yule mtu, atatoa viatu juu aweze kukimbia na haraka akaweze kumfikia.
The first thing they're going to do, in order to reach the other person, they're going to take out their shoes so they can run very fast to get to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Na ndivyo Wakristo wa leo wanamvaa Kristo.
That's how Christians of today wear Jesus.
Ndivyo Ukristo wa leo unaonekana.
That's how Christianity is seen.
Lakini yale matendo ya maana ambayo yanafaa kuonekana,
But the good deeds that are supposed to be seen,
yale matendo ya maana ambayo yanafaa kuwaleta watu kwa Kristo,
the good act that's supposed to bring people to Christian,
yale matendo ya maana yanafaa kumshuhudia yule Kristo,
the good act that's supposed to testify Jesus is not in Christians.
haiko ndani ya Wakristo. Haiko.
It is not there.
Hapa Yesu alikuwa anauliza mitume wake,
Here Jesus was asking his disciples,
huku mahali mnatembeaka
where you walk,
watu wanasema mimi ni nani?
what do people say I am?
Maana niko na nyinyi hapa kila siku.
Because I'm with you every day.
Mnasikiaka wanasema mimi ni nani?
What do you hear they say I am?
Tumesikia kila mmoja alimpatia majibu.
We've heard everyone gave him a different answer.
Kila mmoja alimuita Yesu vile alitaka.
They all called him different names.
Mwisho akawauliza, na nyinyi niko na nyinyi hapa kila siku,
At the end, he asked them, and you, I'm with you every day.
mnaniita mimi kama nani?
Who do you call me?
Mnanitambua kama nani?
Who do you recognize me as?
Kuweza kumkalifie mtu,
In order to qualify, to define somebody,
kuweza kumtambulisha mtu
in order to define somebody,
ni vile unamjua.
it's how you know them.
Huyu mtu nimekaa na yeye siku mbili, huyu mtu tumekula na yeye, huyu mtu tumeongea mambo mengi.
This person, I've stayed with them 2 days. This one we've hate with them. This one we've talked a lot of things together.
Mtu akiniuliza kumuhusu,
If somebody asks me about them, I'm going to have something I'll tell them.
takuwa na jambo nitawaambia. Huyu mtu ni fulani, huyu mtu anakuwa daktari, huyu mtu ni askari, kulingana na vile ninamjua.
This person is this one. This person is a doctor. This person is a soldier. According to how I know them.
Na ndio maana Petro alimwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai.
That's why Peter, he told Jesus, you are the Son of God that lives.
Kuna yale mambo aliona ndani yake ambayo haikuwa ya utofauti, ambayo haikuwa mambo tu ya kawaida, na ikamshuhudia na ikampatia confirmation ya kujua huyu ni mwana wa Mungu.
There are things that he saw in him that was not just regular. It was just not regular. And he testified him. And he gave him a confirmation to know that he's the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe mahali unaishi, kuanzia ndani ya nyumba yako na mke na watoto wako na madada na mabradha,
You where you live, from your house, with your wife and your children, and your brothers and your sisters.
wanajua wewe ni Mkristo?
Do they know that you're a Christian?
Hiyo ni swali la kwanza nataka kila mtu ajiulize.
That's the first question I would like each and every one of us to ask himself.
Mahali umetoka kule unaishi, watu wakiwauliza watoto wako wakati ya huko,
Where you come, wherever you live. If people ask your children when you're not there,
watu wakiuliza mke wako wakati ya huko, watu wakiuliza mume wako wakati ya huko, watu wakiuliza kule Kongo madada zangu na mama yangu wamuulize kunihusu,
if they ask your wife when you're not there, if they ask your husband when you're not there, if they ask in Congo your parents and your sisters about you, do they know you are a Christian?
wanajua mimi ni Mkristo? Kuna wakati tunavaa viatu zinakuwa juu.
There's a time we wear shoes and they're very high.
Mtu atavaa, unaona viatu ziko juu, unaona hata kutembea ni kama anabadilisha,
You see somebody, their shoes are very high, even they change their walking style.
na itafika mahali unaona anazitoa
And they'll get to a point they're going to get tired and take them out.
juu, anasikia kabisa hawezi.
Because they just feel they are unable to.
Hiyo ndio mfano ya wakati wa Kristo
That's an example of when Christians, they wear Jesus as a pair of shoes.
wanamvaa Yesu kama viatu. Kuna wakati mambo yanakuwa ngumu kanisani.
There are times things are difficult in church.
Hiyo wakati ambao wanasema tunataka kujenga kanisa, tunahitaji pesa.
When they say we're going to build the temple, we need money.
Najua tukihitaji kujenga kanisa hatuhitaji $20, hatuhitaji $50, tunahitaji zaidi, maana ni ujenzi.
You know, if we need to build the church, we don't need $20. We don't need $50. We need a more because it's construction.
Hapo ndio wakati sasa watu wamevaa viatu za juu.
That's the time people are wearing high-heeled shoes.
Hiyo ndio wakati Ukristo unawalemea watu.
That's the time Christianity fails a lot of people.
Kama kanisa ilikuwa na watu 200, wakati walikuwa napanga mahali,
If the church had 200 people, when they were renting somewhere,
wakati wanataka kujenga,
when they were about to build, the church is going to reduce.
kanisa itaanza kupungua. Kila mtu ataanza kutoa viatu, maana kanisa ya Ukristo inakuwa juu.
Everybody's going to start taking out their shoes because the church of the Christians is going to be high.
Hii kutoa juu ya ujenzi sitaweza,
Giving towards construction, I'm unable to.
mshahara wangu ni mdogo, mahitaji yangu haiwezi.
My salary is very little. My needs Cannot.
Kutoa juu ya wamama siwezi.
Giving for the women, I can't.
Kila mwezi wamama wanahitaji pesa.
Every month the women, they need money.
Kutoa juu ya kulipa kanisa siwezi.
To give in order to pay for the rent, I can't.
Mahitaji ya hii kanisa yanakuwa mingi.
The needs of this church are a lot.
Keyboard ilichomeka.
The keyboard bands.
Tena wanasema tuchange.
They also saying we should contribute.
Sikuwa najua nikiingia kanisani kutakuwa hii mahitaji yote.
I did not know that when I come to church, it's going to be all these needs.
Hiyo wakati ni wakati viatu zinakuwa juu.
That time, that's when the shoes are very high.
Na njia ya kupumzika ni kuzitoa.
And the way of getting a rest is to take them out.
Hii masiku sitaenda kwanza kanisani.
These days I will not go to church first.
Wachange kwanza, wamalize ujenzi.
Let them contribute. Well, let them finish the construction.
Nitawaambia tu niko mgonjwa.
I'm just going to tell them I'm not feeling well.
Nitawaambia tu nilikuwa na mambo nyumbani.
I'll tell them I had things at home, and they will understand.
Na wataelewa. Wakati ujenzi utamalizika, kama kanisa ilikuwa na Wakristo 200, utaona walikuwa hata 300.
When the construction is going to be over, if the church had 200 people, you see they're going to have even more than 300.
Kwa sababu sasa ile gharama ilikuwa juu
Because the need that they had was high.
imeshaisha.
It's finished.
Imeshughulikiwa, ikamalizika.
It has already been taken care of. It's finished.
Sasa tuko na freedom ya kukuja tu, kuingia kuabudu na kutoka.
Now we have the freedom to just come, to come and worship and go.
Mimi ni Mkristo.
Am I a Christian?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni Mkristo.
Am I a Christian?
Maana Ukristo una gharama.
Because Christianity has a price.
Ukristo sio kuitwa tu Ukristo.
Being a Christian is just being called a Christian.
Ukristo una gharama.
It has a price.
Gharama ya kutumia pesa zako, gharama ya kutumia wakati wako, gharama ya kujitoa kufanya kazi pale kanisani, gharama ya kuosha kanisa kuhakikisha iko safi.
A price to use your money. A price to use your time. Price to surrender yourself to work in church. To give yourself and clean the church.
Hiyo yote ni gharama ya Ukristo.
It's all gifts.
Gharama ya kuwapenda watu,
Talent to love other people.
hiyo yote ni gharama.
It's all gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yale mambo ndiyo yanatukosesha kumkaribia Yesu.
Those are the things that make us not to go closer to Jesus.
Yale mambo ndiyo yanatukosesha kumfikia yule Kristo.
Those are the things that are making us not to get to Jesus Christ.
Yale mambo ndiyo yanatukosesha
Those are the things that are making us not to accomplish our Christianity.
kukamilisha Ukristo wetu. Nataka mtu ule yuko tayari anisomee katika kitabu cha Waefeso.
I'd like somebody to read for me in Ephesians.
Waefeso 4:26.
Ephesians chapter 4, verse 26.
Waefeso 4:26.
Ephesians 4, verse 26.
Waefeso 4:26 inasema hivi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimupe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena,
Amen.
bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Numbers.
We're going to read in the book of Numbers.
Nilisema sitasoma, mtu atajisomea.
I said we won't read. Somebody will read for themselves.
Hapo kuna habari ya Musa.
There's a story of Moses.
Ilifika wakati Musa alikuwa na hasira sababu ya vile wana wa Israeli walikuwa na behave.
He got a time. Moses was very upset because of how Israelites were behaving.
Hizo tabia zao zilimchosha.
Their behavior made him tired.
Na ikafika wakati Mungu alimpatia instruction.
He got to a time. God gave him instructions.
Akamwambia anene na jiwe
He told him to speak to a stone so that the water can come out, so people can drink.
ili maji iweze kutoka, watu waweze kukunywa. Lakini sababu Musa alikuwa ameshachoshwa, Musa alikuwa ameshajazwa na hasira, badala afanye vile alivyoambiwa na Mungu, badala akanene,
Because Moses was tired. He was very hungry. Instead of doing what God told him, instead of him stalking, he went and hit the stone.
yeye akaenda kugonga, akagonga.
He went and hit it.
Tunaposoma maandiko, alipogonga sio kusema maji haikutoka, sababu Mungu alikuwa anataka kupatia watu wake maji.
When we read the word, when he hit the stone, this doesn't mean the water didn't come out. Because God wanted to give his people water.
Maji ilitoka, lakini Mungu hakufurahishwa, sababu yale ambayo alitenda sio yale ambayo Mungu alimwambia atende.
The water came out. But God was not happy. Because whatever he did is not what God told him to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kilichofanya atende hivyo ni hasira.
And what made him do that is hunger.
Hasira.
Hunger.
Ukitaka kujua Mkristo wa kweli,
In order to know a true Christian, it's not when we are celebrating.
sio wakati tuko kwa party, sio wakati mambo ni mazuri.
It's not when things are good.
Mkristo utamjua wakati anakasirika,
A Christian, you're going to know them when they are upset.
njoo utajua huyu ni Mkristo ama hapana.
That's when you're going to know if they are Christians or not.
Haleluya. Mkristo akikasirika, yale maneno ataongea
When a Christian get upset, the word that they're going to say
itakuhakikishia kama huyu ni Mkristo.
is going to prove to you that they are Christians.
Mkristo akikasirika, yale matendo atatenda itakuhakikishia kama huyu ni Mkristo.
When a Christian is upset, the acts that they're going to do is going to tell you and prove if they are Christians or not.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hasira ni kawaida.
Anger is okay.
Tumesoma maandiko hapa.
We've read the word.
Biblia inasema tukasirike, lakini tusitende dhambi.
It says we can be upset, but let not sin.
Lakini mara nyingi Wakristo tunapokasirika, hapo ndio tunatenda dhambi zaidi.
But many times Christians, when we get upset, that's when we sin a lot.
Unaona Mkristo anaongea maneno machafu.
You see a Christian, they release really bad words.
Unaona Mkristo anaanza mpaka kulaani.
You see even a Christian start cursing.
Mkristo analaani hata watoto wake.
A Christian, they curse even their children.
Anaongea maneno yasiyofaa.
They speak word that is not good.
Sababu hiyo wakati ameshatoa hizo viatu.
Because that time, they have taken out their shoes.
Amemtoa yule Kristo.
They already taken out Christ.
Akae kwanza hapa nikamalizane na huyu dada.
Let him stay on the side. Let me finish with this sister.
Wakati nitarudia takuja kuvaa tena viatu.
When I come back, I'll come put on these shoes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wewe ni Mkristo?
Are you a Christian?
Ukikasirika bado unakuwaka Mkristo?
When you get upset, are you still a Christian?
Maana hiyo hasira suluhisho yake iko hapa katika Biblia.
Because that hunger, the solution of it is in the Bible.
Na ndio hapo ninasema kila mmoja awe na Biblia yake.
That's why I say everybody should have a Bible.
Juu unaposoma mahali hapa inasema ukasirike lakini usitende dhambi.
Because when you read here, it says you can get upset but don't sin.
Mungu alijua sisi ni wanadamu, lazima tutakasirika.
God knew we are human beings and we're going to get upset.
Lakini akatuonya tunaweza kukasirika lakini tusitende dhambi.
But he warned us, we can get upset, but let's not sin.
Tunapokuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, atatusaidia kukontrol zile hasira.
When you have the Holy Spirit in us, it's going to help us to control the hunger we have.
Lakini kama uko Mkristo tu bila Roho wa Mungu, kama uko tu Mkristo huyu wa kawaida, Mkristo wa kuomba ile wakati usha kujifunika blanketi,
But if you're just a Christian with not Holy Spirit, if you're just a normal Christian, just a Christian that pray under the blanket,
Mkristo wa kuja kanisani tu Sunday ibada inabakisha dakika 2, Mkristo ambao wiki mzima hauna hata na 1 hour ama that minute yako peke yako wewe na Mungu,
a Christian that comes on Sunday when it's just about 2 minutes, a Christian that you don't have time during the week with God.
jua kuna shida.
No, there's a problem.
Jua kuna shida kubwa.
No, there's a big problem.
Kinachotukamilisha,
What accomplishes us?
kinachotutia nguvu,
What gives us the strength?
kinachotusaidia kutushuhudiwa kama Wakristo
What helps us to be testified as Christians is the Holy Spirit that lives in us.
ni ule Roho wa Mungu ambaye ako ndani yetu. Maana yeye ndio anatusaidia kucontrol hiyo temper, kucontrol hiyo mazingira tunakaa, kucontrol yale mambo mabaya yanakuja.
Because he's the one that helps us to control the temper, to control the surrounding where we stay, to control every bad thing that's coming.
Wakati inakuja atakuelekeza namna ya kufanya.
When it comes, it's going to guide you what to do.
Utajaribu kukasirika sana.
You're going to try to get upset a lot.
Unaweza ukasirika uongee mambo mabaya, lakini unasikia Roho inakuambia nyamaza, kaa kimya, nyamaza, usiongee.
You're going to get upset and talk evil words. But you're going to hear your word tell your heart tell you, be quiet. Be quiet. Be quiet. Don't talk.
Unajaribu kuongea, unasikia ndani yako wanakuambia nyamaza.
You're going to try to talk, but you feel something tell you to be quiet.
Hivyo ndio Mkristo anapasha kuwa.
That's how a Christian should be.
Maana hizi nyakati ambazo tumefika, kama vile nilivyosema wiki iliyopita, tuko katika ile nyakati mgumu ya kufanya uinjilisti.
Because these times that we are, like I said last week, we are in the time that's difficult to do evangelism.
Tuko katika ile wakati mzito ya kutembea kwa manyumba za watu kuwashuhudia Kristo.
We are in a hard time where it's hard to walk to people's house and testify about Christ, because the law does not allow us.
Maana sheria haituruhusu, lakini matendo yetu
But our deeds,
yanapasha yamshuhudie Kristo.
it should testify Christ.
Mahali tunafanya kazi, lazima matendo yako iwajulishe watu kama wewe ni Mkristo.
Where we walk, our behavior should tell other people that you are a Christian.
Mahali tunaenda shuleni, lazima wale wanafunzi wengine wajue wewe unakuwa Mkristo.
Where we go to school, those students should know that you are a Christian.
Usikuwe tu Mkristo wa hewa ikienda kwa kugoshi na wewe unaenda.
Just don't be a Christian when the wind go to the left, you go.
Wewe hewa ikienda right na wewe unaenda.
When the wind go to the right, you also go.
Hewa ikisimama katikati kisulisuli kinakuja na wewe unasimama.
If the wind go in the middle and there's a storm and you come there.
Kama ungali Mkristo wa aina hiyo,
If you're still that type of Christian, you're still not a Christian.
bado haujakuwa Mkristo. Unahitaji msaada wa Mungu.
You need the help of God.
Kama ungali Mkristo ya wakati wanatangaza kusema wiki ijao mkuje,
If you're still a Christian that they announce that next week come,
kuna mhubiri atakuja, inabidi tumubariki.
there's a preacher that's going to come and we need to bless them.
Naona sema next week sitaenda nyumbani, sitaenda kanisani, wacha watatoa, taenda ile wiki mwingine watakuwa wamemaliza.
And you say next week I won't come to church. Let them give. I'll go the other week when they finish.
Jua bado Ukristo wako
No, you still know that your Christianity, it still has a problem.
uko na shida. Ni vizuri tuweze kujua wale watu tunaishi na wao.
It's good to know people that we live with.
Ni wakati saa zingine tuwaulize,
Sometimes we have to ask them,
mimi mnanionaka aje?
how do you see me?
Mnaona mimi ni Mkristo?
How do you see me as a Christian?
Ni nini ambayo iko nafanya muone kama mimi si Mkristo?
What makes you feel like I'm not a Christian?
Tunapasha kuwa na hiyo courage kama Wakristo.
We have to have that courage as Christians.
Maana tunasema sio sisi tunaishi, ni Kristo ndani yetu.
Because we say it's not us that lives, it's Christ in us.
Na kama ni Kristo ndani yetu,
And if it's Christ in us,
yale mambo ambayo alikuwa anayatenda ni vizuri tuweze kuyafuata.
whatever he was doing, it's good for us to follow it.
Ni vizuri tuweze kuyatenda ili itusaidie kuendelea, ili itusaidie kukamilisha Ukristo wetu.
It's good for us to do it so that it can help us to continue, so it can help us to complete our Christianity.
Hapana kusema hii maisha yangu private.
Don't say it's just my private life.
Hii si maisha ya kila mtu.
It's not a life of everybody.
Mambo ya kanisa ni kanisa, na kisha kanisa hii ni maisha yangu private.
The things of church belong to the church. And after church, this is my private life.
Mkristo ana na private life.
A Christian does not have a private life.
Sababu ukiwa na private life
Because if you have a private life,
ndio tutakuwa tunaachana hapa,
that's when we're going to separate each other from here.
mara moja wewe unaenda kwa mganga.
You go to the witch.
Tukiwa tunaachana hapa unaenda kuzimu.
When we live here, you go
Sunday ile itakuya tutakutana hapa.
the next Sunday, we meet here.
Sababu kwenda kwako kuzimu ni private life.
Because you going there is just your private life.
Kwenda kwako kwa waganga ni private life.
To go to the witch doctor is your private life.
Kwenda kwako kupigana na watu ile ni private life.
You going to fight with other people, it's your private life.
Mkristo ana na private life.
A Christian does not have a private life.
Maana Biblia inasema tunapaswa kuwa taa.
Because the Bible says we should be the light.
Taa ifichwi.
The light is not hidden.
Taa inawekwa mahali inaangazia kila mtu.
It has to be placed where everybody can light to everybody.
Taa inaangazia hata chini ya kiti.
The light lights even underneath the chair.
Saa hii ukihitaji kitu chini ya hiyo kiti utaangalia na utapata.
If you need anything under the chair, you're going to look and you find it.
Sababu hizi taa zinatuangazia.
Because these lights are lighting upon us.
Kwa hivyo Mkristo mahali pote unapatikana, wewe ni taa.
So a Christian, wherever you are, you are a light.
Lazima yale matendo yako iwashuhudie watu kama wewe ni Mkristo.
Your deeds, your behavior has to testify to people that you're a Christian.
Sio tu Sunday kuja kukaa hapa kwa kiti.
It's not just on Sunday you come and sit down.
Sio tu Sunday kuja kurukaruka hapa.
It's not just on Sunday to come here and jump.
Sio tu Sunday kuja kusimama hapa na kuhubiri Injili.
Not just on Sunday to come and stand here and preach the gospel.
Kila siku na kila saa Ukristo wetu lazima uonekane.
Every day and every time. Our Christianity has to be seen.
Lazima Kristo aonekane ndani yetu.
Christ has to be seen in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Ni neno mara nyingi ukiliongea ni kama linakwaza watu.
It's the word that when you speak about it, it upsets a lot of people.
Watu wanaona ni kama unawaingilia kwa maisha yao.
People think you're going into their life.
Watu wanaona ni kama hii maneno haifai kuongelewa kanisani.
People feel like this type of story are not supposed to be told in church.
Na ndio watu wako kila Sunday kanisani, lakini hawabadiliki.
That's why every Sunday people are in church. But they don't change.
Watu wako kila Sunday kanisani, wanapoenda kule nje wanamfanya Yesu adharauliwe.
They are in church every Sunday. But when they go outside, they just do Jesus to be neglected.
Wanapoenda kule nje wanafanya hata wale hawajamjua Kristo wamkatae, sababu ya zile tabia zangu chafu, kwa zile tabia zangu ngumu, zile tabia zangu ambazo zimeshindikana, zimeshindikana na watoto wangu, zimeshindikana na jamii yangu, zimeshindikana na majirani, zimeshindikana hata kazini mahali nafanya kazi.
When they go outside, they make even those that don't know Christ to refuse him because of the behavior that I have, bad behavior. Because of my bad behavior. The behavior that's impossible. It's impossible with my children. It's impossible with my family. It's impossible with the neighbors. It's impossible even at work where I work.
Kuna watu wanabadilisha kazi kama nguo,
There are people change job like clothes.
sio sababu tu wanawatoa kazini,
It's not because they just send them away from work.
lakini zile tabia.
It's the behavior.
Mtu ashikiki, mtu hawezi pewa instruction, mtu hawezi kuheshimu uongozi ambao uko mbele yake, mtu hawezi kuheshimu supervisor, anamwambia fanya hivi, hawezi kutii.
The behavior you can keep them. They can be given instruction. They cannot respect the leadership. They cannot respect the supervisor, do this, and they don't agree.
Kama hatuwezi kutii, sisi si Wakristo.
If we can listen, we're not Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapoongea tutafakari haya matendo wanaongelea, niko ndani, maana mimi najijua, na mimi hapa niko najihubiria,
When we talk, let meditate. This deed they're talking about, am I in of it? Because I know myself. Even myself, I'm preaching to myself.
najijua vizuri.
I know myself.
Nini ambayo inaweza kunikosesha kumuona huyu Kristo?
What can make me not to see this Christ?
Nini ambayo inaweza fanya miaka yote nilihubiri injili ikuwe bure?
What is going to make me all this year I preach the gospel?
Mimi najijua.
I know myself.
Ni vizuri kujichunguza.
It's good to take care of yourself.
Ni vizuri kujiangalia.
Check yourself.
Ni vizuri kukubali kunyenyekea.
It's good to accept to humble.
Ni vizuri kumwambia Yesu, niko hapa na kuhitaji.
It's good to tell Jesus that I'm here and I need you.
Nimejaribu kwa nguvu zangu siwezi.
I have tried in my strength.
Wiki iliyopita tulisoma Biblia katika kitabu cha Warumi.
Last week we read in Romans.
Tulisoma Warumi 7 tukasoma 14 mpaka 25.
Romans 7:14 to 25.
Paulo alikuwa anaongea anasema anajaribu kutenda mema,
Paul was talking and he said, I was trying to do good, but he found himself doing evil.
lakini alijipata anatenda tu mabaya. Alijaribu kuheshimu sheria, lakini anajipata bado ameivunja tu.
He tried to respect the law, but he just found himself breaking the law.
Alijaribu kuwaheshimu viongozi, lakini alijipata bado ameshindwa, ametenda tu mabaya.
He tried to respect the leadership, but he just found himself doing the wrong things.
Na akasema sio sababu alikuwa anataka, ni kwa sababu ya hiyo dhambi ilikuwa imemtawala.
And he said it's not because he wanted to. It's because of the sin that had surrounded him.
Ni kwa sababu ya hiyo dhambi ilikuwa katika mwili ilimshinda.
It's because of the sin that was in his body that he couldn't take care of.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusikubali kutawaliwa na huyu mwili.
Let's not accept to be surrounded by our body.
Tunapotawaliwa na huyu mwili, Kristo ataonekana.
If we are taken care by our body,
Tunapotawaliwa na huyu mwili, watu hawatajua kama Kristo ana exist.
if our body control us, people won't know if Christ exists.
Nasikia mchungaji hapa akiambia watu,
I just heard Pastor telling people, welcome your neighbor.
karibisha jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Takaribisha jirani ambaye hata salamu hatupeanake.
How are you going to welcome a neighbor that you don't even greet?
Huyu jirani anajua kama wewe ni Mkristo.
This neighbor, do they know if you're a Christian?
Anakuona tu Sunday unatoka unasape unaingia mgari.
They just see you on Sunday, you dress up and go inside the car.
Mahali unaendaka ajui.
Where you go, they don't know.
Ukirudi jioni, wacha afanye tu mistake, kitu yako kilikuwa pale akakihamisha tu kidogo.
When you come back in the evening, let them do a mistake and move whatever was yours a little bit.
Utakuwa umeshatoa viatu.
You're going to take out your shoes.
Umeshamtoa huyo Kristo.
You're going to take out this Christ.
Atakujua unakuwaka nani.
They will know what type of person you are.
Kisha mchungaji anakuambia ukakaribishe mtu.
And then pastor is telling you to welcome someone.
Utakaribisha nani?
Who are you going to welcome?
Kule kazini unaendaka.
At work where you go.
Watu wote wanajuaka.
Everybody knows you.
Huyo mzee usicheze na yeye.
That man, don't play with him.
Huyo mama usimwone vile ananyamaza pale.
That woman, don't just see them quiet.
Muguse kidogo usikie ile itatoka ndani yake.
Try them a little bit, you see what is going to come out of them.
Utakaribisha nani?
Who are you going to welcome?
Haleluya. Haleluya wa Kristo. Utakaribisha nani?
Who are you going to invite?
Hili ni swali
It's a question
ambayo hii wiki mzima kila mtu mahali atakuwa ajiulize.
that this whole week, everybody where you're going to be, ask yourself.
Unapojiuliza utahitaji msaada kwa Mungu.
When you ask yourself, you're going to need help from God.
Maana ukijiuliza utapata jibu.
When you ask yourself, you get the answer.
Na ukishapata jibu itakusaidia kubadilika.
And when you get the answer, it's going to help us to change.
Tafadhali wa Kristo, tusimuvae Kristo kama viatu.
Please, Christian, let's not wear Christ as shoes.
Mtu anaweza sahau kila kitu kwa nyumba.
You can forget everything at home.
Mtu anaweza sahau hata sadaka, kubeba sadaka.
They can forget even the offering.
Au weko munjia nilisahau sadaka.
I'm on the way and I forgot my offering.
Haina shida, nitatoa hata next week.
It's okay, I'll give next Sunday.
Lakini hawezi sahau kuvaa viatu.
But they will not forget to put on their shoes.
Hivyo ndio tuko nafanya.
That's what we do.
Tunavaa viatu, tunamvaa Kristo, tunaenda mahali tuko nenda.
We put on the shoes and we wear Christ. We go wherever we go.
Tukikutana na mambo ambayo yanatulemea, kwanza nitoe hizi viatu, watanijua mimi nakuwaka aje.
When we meet with things that is going to be hard, let us take us the shoes and then they'll see how I am.
Unamtoa Kristo, unafanya kile utafanya, ukimaliza tena utaenda kuvaa viatu.
You take out Christ. You do whatever you're supposed to do. And when you finish, you're going to put on those shoes again.
Jua utaenda nyumbani miguu tupu.
Because you can't go naked feet.
Watu watashangaa.
People are going to be surprised.
Unavaa tena.
And you wear them.
Tusimuvae Kristo kama viatu.
Let's not wear Christ as a pair of shoes.
Haleluya. Hata ukisahau mambo yote nilihubiri last week na leo, nataka huwa unakumbuka usimuvae Kristo kama viatu.
Even if you forget everything that I preached last week and today, I want you to remember, do not wear Christ as a pair of shoes.
Sababu ukiendelea kumvaa Kristo kama viatu,
Because if you continue wearing him as a pair of shoes, I'm not lying to you and I'm not trying to devil you.
sikufichi wala na sikubembeleze, utaishia jehanamu.
You're going to go to hell.
Jehanamu ya moto.
You go to hell where there's fire.
Utakuwa hapa ukitoa sadaka, utakuwa hapa tukidance pamoja, tutakuwa hapa tukiimba pamoja, utakuwa hapa ukituhubiria, na ile siku ya mwisho utaishia jehanamu.
You're going to be here giving offering. You're going to be here and we're going to dance together. You're going to be here, we'll sing together. You're going to be here and preach. And the end day, you go to hell.
Tusimuvae Kristo kama viatu.
Let's not wear Christ as shoes.
Tusimame.
Let us stand up.
Simama ukiwa unatafakari.
Stand up as you meditate.
Nimeongea mambo mengi.
I talked about a lot of things.
Wewe unajua uko wapi?
You know where you stand.
Unajijua.
You know yourself.
Nataka uanze kumwambia Roho wa Mungu,
I want you to start telling the Holy Spirit of God, on my own,
kwa uwezo wangu, kwa masomo niliyosoma, kwa akili zangu, kwa mali niliyo nayo, nimejaribu na siwezi.
on the education that I have, on my knowledge, the wealth and the riches I have, I've tried and I'm unable to.
Nahitaji msaada wako.
I need your help.
Ni wakati wa kuongea.
It's time to talk.
Mwambie Yesu unahitaji msaada wake.
Tell Jesus you need your help.
Mwambie Roho wa Mungu unahitaji msaada wako.
Tell the Holy Spirit you need his help.
Unisaidie, unibadilishe, nisaidie niweze kumshuhudia Yesu.
Help me. Change me. Help me so that I can testify Christ.
Bwana wa baraka zote, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kiongozi, nakuinua jibu, nakuinua ngao ya ukweli. Baba, niwezeshe mfalme wa ajabu, Baba nikuvae kutembea na wewe nimekala mfalme wa ajabu.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
Ni wewe Bwana kutukuza mkombozi, mfalme wetu.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza maisha, chunguza, haleluya, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza tabia, chunguza, haleluya, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza mwenendo, chunguza, haleluya, chunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Mwambie Yesu akuchunguze. Mwambie Yesu achunguze maisha yako. Mwambie Yesu achunguze mwenendo wako. Mwambie Yesu achunguze tabia zako. Mwambie Yesu achunguze utumishi wako. Yesu achunguze uimbaji wako. O Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu naomba unichunguze. Chunguza umama wangu, chunguza utumishi wangu, chunguza Ukristo wangu, chunguza mwenendo wangu, chunguza tabia yangu. Baba nisaidie, Roho Mtakatifu wa Mungu nisaidie, matendo yangu yakakushuhudie, matendo yangu yakakuwakilishe kazini, mahali ninafanya kazi, kwa marafiki mahali ninatembea, kwa majirani naoishi na wao, matendo yangu yakakushuhudie Yesu. Chunguza maisha yangu, chunguza maisha ya watoto wangu, chunguza kanisa lako Baba, utuchunguze, chunguze watumishi wako, tusaidie Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaomba utusaidie. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba utusaidie, maana kwa uwezo wetu Baba hatuwezi, hatuwezi Bwana, hatuwezi Yesu, hatuwezi Masia, hatuwezi Adonai, hatuwezi Bwana, hatuwezi Mfalme mwema, hatuwezi, siwezi Baba, siwezi Yahweh.
Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, chunguza maisha.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
Haleluya.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Tumelisikia Baba, umenena nasi. Tunaomba Baba tusaidie, tusaidie kuchunguza maisha yetu, tusaidie kuchunguza mienendo yetu, tusaidie kuchunguza tabia zetu Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalimu mshauri wa karibu, tusaidie Bwana. Kwa nguvu zetu tumeshindwa, kwa akili zetu tumeshindwa.
Mahali pote Bwana tunatembea, Baba utusaidie, tunakuhitaji Bwana. Kumbuka wapendwa ambao hawajaokoka, Baba uwaokoe. Kumbuka wafungwa gerezani, wanakuhitaji Bwana. Kumbuka wajane, kumbuka yatima, kumbuka wagonjwa mahospitalini Baba, kumbuka walio na makesi kotini, kumbuka ndoa za mtu ambazo ziko katika matatizo.
Yes.
Bwana wa majeshi, tunakuita wewe, ndiye Mungu muweza wa yote.
Yes. Ndio Bwana.
Mahali hatuwezi Baba, unaweza.
Yes, Lord.
Kumbuka watumishi wako ambao wengine wamechoka na hii safari.
Yes.
Kumbuka wengine wamevunjika moyo, wanashinda kuendelea na Ukristo. Baba tusaidie. Oh Yesu. Baba, kumbuka hata wapendwa wanaotutazama online, mahali pote wanapatikana, haijalishi umbali, mkono wako sio mfupi Baba, uwaguse na uwasaidie Bwana, kutana na mahitaji ya kila mmoja. Baba, asante kwa wapendwa wote ambao hawajafika siku ya leo, mahali pote walipo tunawaombea Bwana. Walio wadhaifu watie nguvu, walio wagonjwa tunanena uponyaji, wanaolia tunanena faraja. Oh Yesu, jidhihirishe Mungu wetu. Asante Baba kwa wiki iliyo mbele yetu, tunatangaza baraka kama watumishi. Bariki watu wako Bwana, watangulia katika shughuli zote, watangulia katika chochote watafanya hii wiki, na zaidi ya yote Bwana, uwawezeshe kukumbuka ya kuwa tunakuhitaji zaidi Bwana ya lolote na chochote ambacho tunachokifanya. Baba, waliokuja ambao ni wagonjwa, tunanena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tenda mema Bwana, tukuka mfalme mwema, inuliwa na uhimidiwe. Watoto wetu wote tunawaficha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu utatenda zaidi ya yale ambayo tumeomba, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Amen.